We can even volunteer. We have very many worse criminals in Kenya, worse than Nduta. We can even volunteer to exchange Nduta for Ruto.
Thank you.
Yes.
Yeah, that's true.
We have worse criminals in Kenya. Yes. Kama kuna any exchange program between Kenya and Vietnam, we are willing to exchange, to give any politician in Kenya, those big politicians starting with Ruto, to give in exchange for Nduta. I want to start by saying that poverty is the parent of revolutions anywhere in the world. Poverty is the parent of revolutions anywhere in the world. The French Revolution was born by poverty. All revolutions in the world are born by poverty. Now let me speak a little bit about Nduta. That lady who is in Vietnam and who is waiting to be executed, she was sentenced to death because of being found with the 2 kilograms of cocaine. And now she's waiting for execution. I understand the government of Kenya has been in a diplomatic dialogue with the government of Vietnam for the sake of that girl. But what I'd like to say is this. The government of Kenya should work very hard to bring back that girl. If we have any exchange, prisoner exchange programs, we can even volunteer. We have very many worse criminals in Kenya, worse than Nduta. We can even volunteer to exchange Nduta for Ruto.
Thank you.
Yes.
Yeah, that's true.
We have worse criminals in Kenya. Yes. Kama kuna any exchange program between Kenya and Vietnam, we are willing to exchange, to give any politician in Kenya, those big politicians starting with Ruto, to give in exchange for Nduta, so that we can have that citizen back. I know she did it by necessity. She did it by necessity because she wants to eat. So drug barons lured her to use her to transport that cocaine. She did it by necessity. And it is because our economy has been ruined. People are willing to do very dubious, very illicit things in order to survive in this country. People are willing to do very bad things to survive because our economy has collapsed. People are robbers because of this economy. People are muggers. People are pickpocketers because of this economy. So people are willing to do very bad things. Even the people at the top are doing bad things, worse than what Nduta did. People are at the top are killing from Monday to Saturday. They are stealing from Monday to Saturday. So when you will stand here to discuss and tell me that Nduta is the worst criminal in the world, yet we have criminals, very big criminals ruling us. I wish tungekuwa na exchange program kama hiyo so that we exchange. Jambo langu la pili, taongea kwa ufupi sana. I want to speak about the Anglican Church has banned politicians from going to their churches. And I want to applaud the Anglican Church. We want all churches in Kenya to ban politicians from going into those churches. Especially huyu mwanasiasa mwenye anatembea na pesa kwa magunia. Anapeleka milioni 20 hapa, anapeleka 10 hapa, anapeleka. Churches must ban politicians from entering, they must not give politicians a microphone to speak in those churches, except only one politician, Raila Amolo Odinga. Kwa sababu Raila hata sadaka hatoangi. He's a very good politician. I love Raila so much. Raila is a very good politician. Raila is a patriot. He does not steal to take in church to go and bribe God.
He's the only politician who should be given a microphone in church. Politicians must take money and build health centers and build schools and build roads. They must not take money to churches to bribe God. You cannot bribe God. You can't. And Karl Marx once said, religion is the opium of the masses. And Kenyans, we have been fooled and brainwashed by religion such that we can't think. And Ruto has realized that Kenyans are religiously foolish. And that is why he thrives on religion to hoodwink us. That is why he uses religion. Our colonialists came with a Bible and a gun.
Yes.
They used a Bible and a gun. And we have the agents of the colonialists, people like Dr. William Samoei Ruto, who are walking about with a Bible and a gun on his waist, so that he uses a Bible to hoodwink you. There are places in this world like Israel. Israel population, only 2% are religious. Israel population. Mahali mnasema Yesu alizaliwa. Israel population is only 2% religious. Lakini nyinyi hapa, especially ndugu zangu Waluhya, mliamua sisi tutafute ufalme wa mbinguni na mali ya mbinguni, vitu za duniani tuachie Wajaluo na Wakikuyu. That's why ukienda mahali kama Kawangware unapata kila karumu iko na kabendera na pepea. Spika namaliza. Ukienda Mathare kila karumu iko na bendera na pepea. Makanisa 400 Kawangware, makanisa 500 Mathare, makanisa 600 Mukuru kwa Njenga, makanisa 500 Githurai. Because what? Because poor people are brainwashed by the using religion. Ukienda mahali kama hapa Muthaiga kuna kanisa moja tu, na hiyo kanisa imejengwa na matajiri na imejengwa kwa sababu ya maid, shamba boy na watchman. Jumapili wanaambiwa enda hapo kwa kanisa. Ukienda hapo kwa kanisa unapatana na agent wa colonialist, anakusomea kitabu ya Biblia ambayo inakutisha wewe. Anasoma kitabu gani? Spika anamaliza tu. Anasoma kitabu gani? Anasoma kitabu inasema itakufaidi nini kama utarithi ulimwengu yote na uende jehanamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anakusomea ingine inasema itakuwa ngumu ngamia kuingia katika tundu la tajiri kuingia ufalme wa mbinguni kuliko ngamia kuingia katika tundu la nini?
Shindano.
La shindano. Anasomea mtu wa Mathare, mtu wa Kibera, mtu wa Kawangware. Wewe unaweza somea mtu wa Muthaiga basi kama hiyo? Unaweza somea mtu wa Muthaiga? Huwezi somea mtu wa Muthaiga. Huwezi ambia mtu wa Muthaiga ati itakufaidi nini kama utarithi ulimwengu yote na uende jehanamu. Unaweza ambia Raila hivyo ama Uhuru? Lazima that message is for slaves of Kibera and Mathare and Kawangware and Mukuru kwa Njenga. That's why huko Kibera utapata Sunday Waluhya wenzangu wamevaa nguo za ADC na wametengeneza msafara mrefu na bendera, wanatoka Kibera wakienda Ngong Road. Unasikia? Na ile wimbo wanaimba inakuonyesha hao wameamua kutoka katika umaskini wanaenda kwa utajiri. Sitarudi nyuma, sitaru. Jioni unaona wamebeba ngoma hawaimbi, wanarudi wanakasirika. Unashindwa kulienda aje?
Kashaimba sitarudi nyuma.
Eh? So I'm finishing by saying this. It is because of religion. Religion. Pastor Muluhya, kanisa ya Waluhya, Pastor anakusomea Mungu anasema katika kitabu ya Romans 5:17, Muluhya na Waroma wanakutana. Nimeandikwa hapo juu barua ya Paulo kwa Waroma. Kama Paulo angetaka kuandikia Waluhya, si angewaandikia? Paulo angetaka kuandikia Wakamba, si angewaandikia? Yes, wakati Paulo alikuwa anaandika hizi barua, Waluhya walikuwa na exist, Wakamba walikuwa na exist, Wajaluo walikuwa na exist. Tungekuwa na barua ya Paulo kwa Wajaluo, barua ya Paulo kwa Wakikuyu, barua ya Paulo kwa Waluhya.
Sasa Wakamba na Wafilipi wanakutania wapi? Ama Wakisii na Wathesalonike wanakutania wapi? Ama Wajaluo na Waefeso wanakutania wapi? Barua ya Paulo kwa Waefeso sio barua ya Paulo kwa Wajaluo. So I want to finish by saying this. Mimi namaliza kusema hivi. Nchi yetu iko mahali mbaya sana. Our country is in a very bad place. Our country is in a very bad place. Unaona leo wabunge la Kenya wanapunguza pesa ya health by 7 billion na wanajiongezea pesa yao ya travel and entertainment 1.7 billion. Just imagine. Health inakatwa na 7 billion, wabunge wanajiongezea 1.7 billion ya entertainment and travel in this country. That's why tunasema, unaona hii kitu inaitwa affordable housing. Enda along Ngong Road hapa, mimi naishi huku Ngong Road. Namaliza. Utapata along Ngong Road ukienda, kuna private developers wanajenga manyumba, wanauza one bedroom 2.5 million na payment ni polepole. Na hii ya Ruto pia ni hivyo. What is the difference? The difference is that hii ya Ruto shamba ni bure, pesa umekatwa na bado anakuuzia 2.5 million. Na private developer amenunua shamba. Private developer amenunua shamba. Alafu anakuuzia same same price yenye Ruto anakuuzia. So ile kitu mimi nasema mjitayarishe 2027, Ruto hakuna vile atapata second term. Ile kitu tunataka kubwa, tunataka tumshinde na margin kubwa ya 6 million ndio asiende Supreme Court. Hiyo tu ndio tunatafuta sahi. Asanteni.
Thank you, Emeritus.